Hivyo na hivyo. Aha, nikamwambia, ha? Kwa sababu ulikuwa mimi nikisoma hii Biblia ilikuwa kama Piriton. Hata nitafute. Hata alafu nimejikaza ninaomba. Nitasema amen asubuhi. Ninaambia, sasa ni mashida gani kweli? Asubuhi ndio nakumbuka. Oh, I was praying. Oh God, amen. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu amekuwa akinisaidia tabia ya mwenye njaa na kiu. Lazima utamani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utamani kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Make Jesus your best friend. 2025, if you make Jesus your best friend, atatembea na wewe. When you make Jesus your best friend, atakupitisha mahali pagumu. When you make Jesus your best friend, atakuponya hiyo magonjwa. Hautahitaji kwenda kuzunguka huku na huku. Hautahitaji kwenda kwa wasanii kwa sababu ya biashara. Your best friend will work out things. Bwana Yesu asifiwe. Ule rafiki wa kweli, ule rafiki wa haki, ule rafiki wa dhamani. Mume wako anaweza kudanganya. Unaweza muitisha akakosa, but Jesus hawezi kosa. Unaweza muitisha akakasirika kwa sababu hana. Mtoto wako anaweza kukukasirikia, but Jesus remain a true friend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anabaki tu ndio rafiki wa kweli na rafiki wa maana na rafiki ambaye amekaribu na wewe. Ije magumu, jamii yenu ikukatae, that Jesus is with you. Hata watu wakukatae, Jesus will still be with you. Atakupitisha. Unaona hiyo milima ambayo unaona, hiyo miteremko ambayo unaona, stick with Jesus. Mwambie 2025 I have to do this. 2025 I have to go deep. Wakuonange tu ule mama wa kwenda kanisa. Ulikuwa unakuja kanisa kwa sababu ya, na ukuja kanisa kwa sababu ya Yesu Kristo. Badilisha mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha mtazamo wako. Wacha huyo mtu wako wa ndani asikufe. Mtu wako wa ndani asizimie. Wakati unasikia ako chini, enda kwa maombi, atafanywa upya. Wakati unasikia umeshushika, enda kwa maombi, utafanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kuja kanisani ati kwa sababu gani? Nilisemwa. Unakosa kuja kwa sababu ya gani ya mtu gani? Ati mtu fulani. Let me tell you today, make Jesus your best friend. Hizi vitu zingine utakuwa unaona like alinifanyia, aha, I need to go deep. Ndio lazima niombe. Hata walisema sasa huyu anaombanga muda mrefu. Omba my friend. Omba. Mtu wako wa ndani asikufe. Asiekewe mashini, asiekewe vitu. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje tu hapa kama kwa sababu unastaga staga. Uko kwa oxygen. Ani wewe like any second. Ehe. Hautuachi 2025. 2025 utaomba. 2025 utaenda ushirika. Like hiyo ushirika wanaenda muda mrefu. Like ukienda ushirika wanasoma neno muda mrefu. Nikienda ushirika wananiwestia time. Enda ushirika, pata appetite ya Mungu 2025.
Amen.
Tabia ya mwenye njaa ina show your priority. Kipaumbele chako. Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele chako. Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, material things kwake haijalishi. Material things kwake si ya maana. Kitu cha maana kwake ni Yesu Kristo. Like Jesus, umenipatia hiki, ninajua hata chenye ninahitaji bado uko nayo. Yesu Kristo, umenipatia afya, ninajua Baba hata gari yangu bado uko nayo. So sitaenda kuangalia kitu kingine, nitakutazamia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Peter alikuwa kwenye bahari na Yesu akaja akitembea juu ya maji, what did Peter do? Akaangalia Yesu akasema, ye, Are you Jesus? Yes, I'm Jesus. Nini inaonyesha kuja kwangu? Peter went. Si Peter alitembea juu ya maji? Si alitembea? Si akaenda? Na baadaye akafika, akafanyaje? Akaangalia na akasema, na si ni bahari. Na si bahari kuna samaki ndani. Na si bahari kuna wanyama ndani. Na nikiingia ndani si mimi nitakufa. The moment alitoa macho yake kwa Yesu, hapo ndo penye Peter alianza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo penye Peter alianza kuzama. Akaanza kuingia kwa sababu macho yake imeshamwambia nini? Hapo utakufa. Macho yake akamwambia nini? Hapo kuna wanyama watakukula. So akaanza kukuwa na wasiwasi. But angestick macho yake kwa Yesu Kristo, hangezama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angestick macho yake kwa Yesu Kristo, angetembea. Na hivyo ndio venye tunataka kutembea. Kwamba nitakuangalia. Iwe niko na fedha kwa bank, nitakuangalia. Iwe niko healthy kiasi gani, nitakuangalia. Iwe niko na vitu gani, nitakuangalia. Iwe jamii yangu iko na style gani, nitakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Shida isikufanye ukatoa macho yako kwa Yesu Kristo. Ya kwamba kuna mtu fulani ako na suluhisho yako. Hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu ambaye unafikiria hana, pia naye anatarajia kutoka kwa nani? Ndio unaenda mahali pale, anachanganya, anachukua kwa mavi ya kuku, anachukua kwa ya ng'ombe, anakuchanganyia, anakuchanganyia na anakuambia asubuhi kombe moja. Na amefanya vitu hata ameweka viatu yake, nini yake, alafu anakupatia, Anatestia kwako. Wacha nione kama hizi vitu zangu zinafanya kazi. Imagine uchafu yake anakutestia wewe. Anakutestia wewe. Anakufanya test tube. Binadamu mwenzako anakufanya test, na licha ya kufanya test tube amekukula pesa yako. Umeenda umebonyeza bank, umeenda asubuhi na mapema, kwa sababu huko hakuendangi hadi saa 6 mapema ngware. Huko kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapatana na mama na watoto saa 11. Unaenda wapi? Ati oh, ninajua familia yetu ugonjwa, oh, sijui nene. Hey my friend, unatoka huko sasa ndio ulikuwa unaenda kama umepiga mbili mbili, unatoka huko kama umepiga saba saba. What's your priority? So wewe ulikuwa naona suluhisho yako tu iko kwa huyo mama. Suluhisho yako tu yote ni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine tulilelewa tukijua, ani me without my mother, without my father, woi siwezi. Kwa sababu ulikuwa ukifanyiwa kitu fulani, nikikimbia kwa mama ninapata suluhisho. Only to come and realize that hata huyo mama alikuwa anahitaji tu kutoka kwa Mungu ndiye anipatie. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Bwana Yesu asifiwe. Imagine hiyo scenario ya uko na kazi. Bishop sasa uko na kazi. Bishop sasa uko na kazi sasa hivi. Bishop sasa uko na kazi. Si unapata mshahara Bishop? Bishop anakuanga na security. Unakuanga security? Bishop ako na security, tunamtumia kwa sababu ako na security. Bishop ako na security. Now this is Bishop amezungukwa. Anakaa ako na same kiti ya kuzungukia kwa ofisi. Anazunguka namna hii na namna hii. Akitaka secretary anashika tu simu, come in my office. Akitaka chai, come in my office. Imagine uko kwa hiyo state, unasikiaje? Safi ama safi? Nani hataki kazi ya pesa? Nani? Inua mkono. Inua. Imagine unazunguka hivyo venye unazunguka. Wewe tu. Nikawa ninaangalia case like for our former deputy president. All of a sudden kazi imeisha. So kazi imeisha kwako. Hao ma security hawako tena. Hiyo kuzunguka hiyo kakiti haiko tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo chakula ambayo ulikuwa unabonyeza tu, he, come, he, come, haiko tena. Na hapo ndo ulikuwa umeweka matumaini yako yote. Ya kwamba watoto wangu wanasoma because of this. Ikifika saa 1 wewe uko kwa ofisi kwa sababu unajua after all chai iko.
Unasikianga tu mtu anakimbia. Na my friend, ukifutwa hakuna hiyo. Unaenda nyumbani jinsi ulivyo. Hakuna bodyguard. Tena huwa wana withdraw. Wakati walisema tu no longer, like bodyguard wote unabaki hivi, umesimama hivi. Ukikumbuka kuja kubonyeza hakuna. Where is your priority? Bwana Yesu asifiwe. Priority yako iko hapo. Sasa ndio unakaa kwa nyumba ukijiuliza, like sasa saizi ningekuwa nakunywa chai, hakuna hiyo chai. Like sasa saizi kama ningekuwa wewe ungefanya nini? Jiulize wewe sasa, hiyo kazi yako yenye hata kama ni kulima, umeweka kwa akili yako, hiyo ndio unatoa kila kitu chako chote. Umetoa focus yako kwa Yesu, umeweka priority yako yote kwa chenye unafanya. Jiulize hiyo kazi ikiisha, unaenda kwa nani? Unaanza kuangalia nani? Kwa sababu hata mimi ukiniita nitakusaidia tu leo na kesho. Kesho kutwa nitakwambia pia niko na mpango. Hata mama yako atakwambia wewe si mtoto peke yako, niko na watoto wengine. Ukienda kwa ndugu yako anakwambia hata mimi naye niko na mke wangu, niko na watoto, naye anaanza kupangia za kwake. Jiulize, hiyo kazi yako ikiisha utakimbilia nani? That's why ninakwambia priority yako 2025 wacha iwe Yesu Kristo. Ya kwamba hata ukipoteza hiyo gari, you still have Jesus Christ. Na uko na assurance kwamba hata hii gari kama nimepoteza, I still have another one. Hata kama afya leo nimepoteza, I still have this Jesus ambaye atanipatia bado afya. Hata kama watoto nimewapoteza, I still have this Jesus ambaye bado atanipatia watoto. Ayubu si aliteseka? So alimtolea kila kitu chake chote. But at the end hakuangalia chenye kilimpata, mpaka mke wake anamwambia kufuru huyu Yesu ili ufe, kwa sababu alikuwa ameenda kwa mateso. But Ayubu akasema, I still trust Jesus. And at the end alimpatia. Yesu Kristo alimrejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Make Jesus your priority. Mfanye tu awe rafiki yako. Mfanye tu awe mpenzi wako. Yes, you have your husband. Yes, you have your wife. But make Jesus your best friend. Haizi kudisappoint venye nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nilielezewa tu make Jesus, hapo ndo U-turn yangu iligeukia. Kwa sababu saizi ningekuwa bado ninaomba hata unajua unatokanga juu kama umeenda hivi. Nilikuwa naomba 5 minutes, saizi ningekuwa naomba dakika ngapi? Ningekuwa tena naomba. Ningekuwa tena naomba. Ningekuwa nimeacha. Ningekuwa nilishatosheka. Bwana Yesu asifiwe. But Jesus akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. And my last point. Masaa zangu zimeenda. You have to pay the price. Itakubidi kulipia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuomba. Kuomba by the way si rahisi. Mpaka ule inner force yako ikusukume ukwambie unahitaji kuomba. Ule inner man wako akusaidia kwambie unahitaji kufunga. Hii shida tu si ya nini, hii shida inahitaji kufunga na kuomba ndio upite kwa hii shida. Hii shida ambayo unakumbana naye haihitaji chochote, inahitaji tu usome neno, umsifu Yesu Kristo. Kuna mashida nyingine ukisema tu Baba ninakupenda, ai usifu tu kwa hiyo nyumba yako, everything is done. Na wewe unang'ang'ana tu unakimbia hospitali, wewe unang'ang'ana unakimbia wapi? But Mungu anangojea tu uombe. Mungu anangojea tu ufunge. Mungu anangojea tu umsifu, na hii shida zote zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipie gharama. Uombe. Like me, uamue nilikuwa ninaomba 5 minutes. Now God, I'm going to do it 10 minutes. Now God, asubuhi nitafanya 10 minutes, mchana nitafanya 20 minutes, na jioni nitafanya 20 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Si ume increase? Si umelipia gharama? Hiyo madakika si ungekuwa umelala? Si ungekuwa una watch Afro Cinema? Like DJ Afro. Umeacha DJ Afro, wewe unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko kwa maombi. Hiyo time ambapo mimi ninajua kwa DJ Afro hapa, ninawajua like alright.
Mwambie Mungu nipatie appetite.
God, give me the appetite.
Niambie Mungu nipatie appetite.
God, give me the appetite.
Niambie Mungu nipatie appetite.
God, give me the appetite
Ya 2025 I'll go deep with you.
so that
2025 nitaomba.
I pray.
2025 nitasoma neno. 2025 nitakuinua.
Give me the to walk in
Oh Lord. Simama tu kwa miguu yako.
the name of Jesus.
Simama tu kwa miguu yako, ambie Mungu nipatie appetite. Ambie Mungu nijaze na kiu chako. Ambie Mungu nijaze na njaa yako. Wacha nione kiu chako. Nikutafute hata zaidi. Wacha nipate njaa yako ya kukuelewa hata zaidi. Wacha nipate kiu chako. Wacha 2025 kanisa hili lijawe na neema ya Mungu. Kanisa hili watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Watu wafanye Yesu Kristo kuwa rafiki yao. Asante Yesu Kristo. Thank you King of Glory.
Lord, I worship.
Asante Mfalme wa ajabu. Thank you Jesus. Mama tuombe.
Haleluya. Baba wetu, tunakushukuru, tunakuheshimu mchana wa leo. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Tunajua kwamba neno lako halitakuja kwetu bure. Tunasema ya kwamba mwaka huu utupatie njaa na kiu ya kukutafuta wewe, njaa na kiu ya kuomba, njaa na kiu ya kusoma neno lako, na tunajua maisha yetu hayatabaki sawa. Tunakubariki, tunakutukuza kwa sababu ya mwalimu asubuhi ya leo. Unaendelea kumwongezea neema. Wacha neno hilo likamee katika maisha yetu na ikaweze kuzaa matunda. Utusaidie katika udhaifu wetu wa kutoomba na kutosoma neno lako, kwa sababu neema yako ni nyingi juu ya maisha yetu. Tunakubariki, tunakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana awabariki sana. Program.